Kwa halmashauri hii ya Singida DC imeonyesha kukubali vizuri sana zao la mkonge au katani kama wanavyotumia wengine. Kwa hiyo mimi naona hii ni dhahabu. Naona hii ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Kwa hiyo tusibweteke, tutumie hii, hii ni fursa. Ni fursa kubwa sana ambayo tunaweza tukawashawishi wakulima wetu wakaanza kuwekeza kwenye zao hili la mkonge. Na uzuri wa zao hili linaanguka kwenye mazao ambayo ni bora duniani kwa mtu kuhusika ni mazao ya miti. Mazao ya miti ni mazao ya muda mrefu. Kwa ni zao ambalo ukiwekeza hupotezi chochote. Unaweza ukawa na eka zako mbili tatu za mkonge, lakini bado ukaendelea na mazao mengine kwa sababu haikupotezei muda wa kulihudumia. Wewe ukisha kazi yako wewe kubwa ni kulipanda. Ukishapanda na zile huduma ndogo ndogo na hayo kwenye mazao mengine. Utalima alizeti yako, utalima karanga zako, utalima ufuta wako, haitakuathiri. Lakini kila kwenye mapato unaanza kuona tofauti kubwa inatokana na nini? Na uwepo wa mkonge kama unapata bei kubwa. Hii itatusaidia kwenye halmashauri kupata mapato. Lakini itasaidia wakulima wetu kuongeza zao lingine la kuwaondolea nini? Umaskini, na ni zao la uhakika sana. Kwa hiyo mimi nawaomba wananchi wa mkoa wa Singida na hasa halmashauri hii ya Singida DC wachangamkie zao hili. Halitaathiri shughuli zao zingine zozote zile. Sisi kama serikali tutafanya kila mbinu kuhakikisha bodi inafika hapa, kuhakikisha bodi inaanza kuchukua mazao na kuyaingiza moja kwa moja kule, lakini kuhakikisha vile vile kwamba wakulima wetu wanapata mbegu na wanasimamiwa na wataalamu inavyotakiwa.